Hivi unajua kwamba kuna njia kuu 10 ambazo unaweza ukazitumia kutibu tatizo la acid reflux na gastroesophageal reflux disease almaarufu kama GERD? Nafahamu kwamba kuna matibabu mengi ambayo yaliyo mengi watu wanaahidi kwamba yanaweza katoa suluhisho la acid reflux. Ni bahati mbaya yaliyo mengi ni expensive na gharama kubwa sana, hayatoi suluhisho la acid reflux wala tatizo hili la GERD. GERD na acid reflux ni mtihani kwa wagonjwa walio wengi na wengi bado wanatapatapa swala matibabu. Kutambua uwepo wa matibabu haya mengi ambayo mengi hayatoi suluhisho ni kwamba kufahamisha njia kuu 10 ambazo unaweza kuzitumia kujitibia tatizo la acid reflux bila madhara yoyote. Nikusihi tu uweze kuitazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Lengo uweze kujua kila njia na kwa nini uweze kuizingatia ili kuweze kupata matokeo yaliyo chanya. Uko nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Twende sambamba. Acid reflux ni mtihani kwa leo walio wengi na wengi hawajui wafanyeje. Kutambua ukubwa wa tatizo hili, zingatia hizi njia 10 ambazo nakutaka kuambia hapa. Namba moja kabisa, mgonjwa yoyote ambaye anataka kujitibia tatizo la acid reflux nyumbani kiasili bila madhara yoyote, ni lazima aweze kuzingatia kula vyakula ambavyo vinatokana na mmea, ambavyo nasema hivi vyakula ni alkaline na havina asidi. Na katika kipengele hiki zingatia kwamba unapokuwa unakula vyakula hivi kama mboga za majani, matunda, jamii ya mikunde na nafaka ambazo ya kubolewa na jamii ya mizizi, hakikisha unakula taratibu. Niongezee tu kwamba hapa kwa vyakula vitokanavyo na mmea, kuna baadhi ya watu wakitumia kwa mfano kama ni viazi, unakuta anapata issue ya kiungulia. Kuna ambao anaweza kutumia kama ni maharage, unakuta anapata issue za kiungulia. Kuna wengine kutumia pia issue kama cabbage ambayo ni mboga nzuri sana kwa wagonjwa wenye acid reflux, lakini bado kapata issue kama za gesi. Haimaanishi vyakula hivyo ni vibaya, hapana, kwa sababu vyakula hivyo ni vya mmea na ni alkaline na sio kwamba ni acid. Na vinaweza pia kuleta hizo changamoto kwa sababu tu kwamba walio wengi wanaambatanisha chakula kizuri na chakula kibaya. Kwa mfano, ukifuatia kwenye issue kama ya jamii ya kunde kama maharage, wengi maharage yanakuwa yanawasumbua, yanaleta issue ya kiungulia, masuala ya gesi, kwa sababu maharage haya yanakuta yameungwa mafuta, na kama hajaungwa mafuta yanakuta yameungwa nazi. Walio wengi wenye issue ya acid reflux wana changamoto ya kumeng'enya mafuta, wana fat indigestion. Kwa hiyo wanashindwa kutofautisha kwamba kipi ambacho kimeleta changamoto, hususan kwenye masuala ya maharage. Kwa hiyo kinachotokea kwamba mgonjwa anapokuwa ametumia maharage ambayo yameungwa, anashindwa kutuhumu mafuta, anatuhumu maharage. Lakini kiufupi walio wengi wana fat indigestion. Hivyo fahamu kwamba vyakula hivi vitokana na mimea ni muhimu, na kula taratibu, sio kwa haraka, ili lengo usiweze kuingiza issue za gesi. Kuna sababu unapokuwa unakula kwa haraka haraka, kuna namna ambavyo inaweza ikachochea issue ya acid reflux. Kula taratibu. Na kwa kuwa kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinakuwa vinatuletea changamoto, inatupeleka kwenye hatua ya pili au njia ya pili ambayo itaweza kusaidia katika kujinasua na tatizo la acid reflux, ambayo inatakiwa wewe ukwepe baadhi ya vyakula. Kuna vyakula ambavyo kwa mgonjwa mwenye shida ya acid reflux au GERD inatakiwa akubaliane kuvikwepa. Nafahamu wengi wanapenda kusikia habari njema juu ya tabia zao mbaya. Kwa mfano juu ya vyakula hivi, vyakula ambavyo mtakiwa mtakwepa na pamoja kabisa ni vyakula ambavyo vimesheheni protini nyingi zitokanazo na wanyama pamoja na mafuta ambayo yanaganda. Nyama hizo, maziwa, mayai. Kuna issue za samaki pia na masuala ya dagaa nataka kwanza uviweke pembeni. Kuna mtu anasema bana, maziwa niache tena jamani. Ndiyo, kwa sababu umeshakuwa ni mgonjwa, ili uweze kupona ni lazima ukubaliane na hicho kitu. Kuna mwingine atasema kwamba niache kula nyama, siwezi kabisa. Ndio, kama huwezi ni kwamba kabla usahau kupona habari za acid reflux, kwa sababu vyakula hivi ni asidi kiasili, lakini pia vinachochea ongezeko la asidi. Kwa hiyo kama uko tayari kubali kuachana na vyakula hivi, kuna namna ambazo nasema kwamba ngoja siniongeze mboga za majani na nini, huwezi kufanikiwa angali bado hivi vyakula bado vinaingia mdomoni. Vile mtenga hata mwezi mmoja miezi miwili ujitibie kwanza kwa kuacha kwanza kutumia vyakula hivyo. Lakini vyakula vingine ambavyo takao vikwepe ni issue ya mafuta, pamoja na nazi, ambayo vingi tunaweza tunatumia kwenye mapishi. Kama nilivyosema awali, unakuta mtu anakula kiazi, anahisi eza kiungulia, anahisi au issue za gas. Ni kwa sababu unakuta wengi wanakula kama ni kiazi, unakuta kimeungwa mafuta, unakuta kimeungwa nazi. Na kwa kuwa umeshapata changamoto ya acid reflux, huna uwezo kumeng'enya mafuta vizuri. Kwa hiyo hii nayo ni vyema uweze kuweka pembeni. Na kwenye vyakula vingine vya kukwepa hapa kuna issue ya sukari ya madukani na vyakula vilivyowekewa sukari kama keki na nafaka zilizokobolewa kama sembe.
ambayo ni unga wa mahindi ambayo ameshakobolewa. Kuna habari za mandazi, chapati na mikate. Hivi havimfai mgonjwa ambaye ameshapata issue ya acid reflux. Katika tafasiri hii ni vema uweze kuvikwepa hivi ili kusudi hatua namba 1 au njia ya kwanza iweze kupatia matokeo kwa haraka sana. Hii ilikuwa ni njia ya pili ama hatua ya pili ambayo nataka uzingatie ili kusudi uweze kujinasua na issue ya acid reflux. Haya, umeshakwepa sasa vyakula hivyo. Kuna namba 3 hapa. Wale wenzangu ambao ni watumiaji wa vilevi, pombe, alafu kuna wengine ambao addicted masuala ya soda na juice za matunda. Hapa huwezi kutoboa issue ya acid reflux kama hivi vinywaji bado vinaingia kwenye tumbo lako. Hivi bado vinachochea issue ya acid reflux, vinaongeza hali ya asidi pia kwenye utumbo, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwako. Fahamu pia basi hivi vyakula hivi, masuala ya soda, masuala ya pombe yanachochea habari za ongezeko la uzito pia, ambayo inaweza kuwa ni changamoto pia kwa upande wako. Kwa hiyo fahamu kwamba hatua tatu, ukishaweza kukwepa vyakula hivyo vya asili ya wanyama na nchi ya mafuta, ni lazima ukwepe vinywaji hivyo ambavyo vimesheheni sukari, masuala ya juisi, masuala ya soda na masuala ya pombe. Namba 4 au hatua ya 4 ni kwamba usiiname kipindi unapokuwa unakula chakula, na baada ya kula hakikisha unakula, yani kama ni chakula kiwe katika level ambayo unaweza ukala pasipo kuinama. Na hata baada ya kumaliza hutakiwi kuinama. Kwa nini? Unapoinama nake ni unakunja tumbo lako, ambapo ile inaweza kusababisha asidi kupanda na kuweza kukusumbua wewe. Kwa hiyo ni hatua nyingine ambayo utakuifanya hususan baada ya kuwa umeshatengeneza vyakula ambavyo vinatokana na mmea na umeanza kula. Kwa hiyo zingatia hiki kipengele namba 4 kwamba hakikisha chakula kwamba kiko katika level ambayo haikupelekei kuweza kuinama. Namba 5 ni kwamba sasa umeshakula. Ni kwamba jitahidi kwamba muda unaokula angalau kwa hususan kwenye chakula cha usiku kiwe angalau masaa 3 kabla ya kwenda kulala. Kwa mfano kama una ratiba ya kulala saa 3, basi jitahidi majira ya saa 1 uwe umeshakula au saa 12, ili kusudi utoe room ya kufanya mmeng'enyo na hali ya usilale wakati tumbo limejaa chakula sana. Hii ni issue ya kuzingatia. Masaa 3 kabla ya kulala hakikisha umeshapata mlo wako na umetulia. Hii ni hatua namba 5. Hatua namba 6, huwa tunashauri kwamba hususan kwenye majira ya jioni, unapokuwa umekula kile chakula cha jioni, kwa kuwa tunatoka pale tunaenda kulala, huwa tunashauri kwamba mtu aweze kufanya mazoezi ya kutembea kwa miguu taratibu, sio kwa haraka, taratibu, hasa hasa baada ya risali moja ya kula. Kwa mfano kama umekula saa 12, majira ya saa 1, saa 1 pale unaweza kuzunguka hata kama ni mazingira pale ya nyumbani kwako, basi ikiwa ni sehemu ya mazoezi. Usitembee kwa haraka, tembea katika mwendo tu wa kawaida kama ambavyo huwa tunatembea katika shughuli zetu za kawaida. Hii inasaidia pia katika issue ya kuzuia asidi kuweza kupanda. Namba 7, hakikisha kwamba unapoenda kitandani kwako kulala, hakikisha kwamba kichwa chako kimeinuka, kiko kwa juu tofauti na kiwiliwili, kwa maana kwamba ushuka hapa chini kuwe kama bondeni, hapo kichwa kiko kwa juu, kwa maana kwamba ongeze mto. Hii itaweza kukusaidia wewe kuweza kupunguza vile vivyo kwenye tumbo lako kuweza kurudi kwenye koo lako kipindi unapokuwa umelala kuweza kukusumbua, na hii husaidia wewe kuweza kupata angalau usingizi mzuri. Namba 8, hii inamhusu mtu ambaye ni mvutaji wa sigara. Wale wenzangu ambao wao wameona kwamba sigara ni kitu kizuri sana, kama unavuta sigara bado huwezi kujinasua na issue ya acid reflux. Ili uweze kupata matokeo hizi hatua za ambazo umezifanya, ni lazima uquit, lazima uachane na issue za kuvuta sigara. Hii ni namba 8. Lakini kama umeweza kukwepa swala la sigara, namba 9, ikabidi ufahamu kwamba ikabidi kwa wale wenzangu ambao wamebahatika kuwa na miili mikubwa, sio kwamba wamebahatika, waliwekeza kwenye ulaji mbovu na wamekuwa na kitambi, ni wanene sana, ikabidi walenge kupungua uzito. Uzito mkubwa unachochea issue ya acid reflux. Mafuta kwenye tumbo lako ambayo ni kitambi, yale huwa yanakandamiza tumbo na kuiforce kuweza kutoka kwenye position yake, na hivyo kuendelea kuchochea issue ya acid reflux, kwa maana vile vilivyo kwenye tumbo lako huwa vinalazimika kuweza kupanda kwa sababu ya pressure ambayo inatokana na uzito wa mafuta yaliyo kwenye tumbo lako. Kwa hiyo lenga pia kuweza kupungua uzito. Mwisho kabisa, umeshafanya yote hayo, issue ya kunywa maji. Huwa tunashauri kwamba mgonjwa mwenye ambaye anahangaika na issue ya acid reflux ajitahidi kwa siku nzima ni kwamba ameweza kupata angalau lita 2 mpaka lita 2.5 za maji.
Na hakikisha kwamba maji hunywi kipindi unapokuwa unakula chakula. Tunashauri kwamba nusu saa kabla ya kula hakikisha umeshaacha utaratibu wa kunywa maji, na unaweza ukaendelea kunywa maji baada ya nusu saa au lisali moja baada ya kumaliza kula, kuendelea kunywa maji yako. Usinywe maji mengi kwa wakati mmoja. Kuna mtu mwingine anaweza kachukua kwa mfano lita nzima ya maji akanywa mkupuo, kitu ambacho hakiruhusi. Kunywa maji taratibu kidogo kidogo kadri muda unavyoenda mpaka inafikia jioni na kwenda kulala, basi jitahidi umefikisha lita 2 hadi lita 2.5 za maji. Haya maji huwa yanasaidia pia kuishusha hii asidi ama kupunguza ule ukali wa asidi ambao angeweza kupanda. Kwa kuzingatia mambo haya, yataweza kusaidia vipi? Yataweza kusaidia katika uimarishaji wa misuli ya lower esophageal sphincter muscles, lakini pia itasaidia kupambana na mzizi wa ukosefu wa choo ambao ni mzizi ambao umejificha kwenye swala la acid reflux. Lakini pia haya yataweza kusaidia wewe kupambana na issue ya unene ambayo pia hii imejificha, ni mzizi ambao umejificha kwenye swala la kusababisha kulegea kwa hii misuli ya lower esophageal sphincter muscles. Lakini mwisho kabisa, kwa kufisi vyakula hivi unapunguza ama unaepusha, unasaidia kwa vile vyakula ambavyo navyo pia moja kwa moja vinapunguza uimara wa misuli, basi visiendelee kuathiri ile misuli na ile misuli iweze kujirudisha katika hali yake ya awali. Ifanye hii almost kwa mwezi mmoja, utaweza kupata matokeo. Hata kwa yule mtu ambaye labda anaona kwa ni changamoto, jaribu hata kwa siku 7 uweze kuona mabadiliko ambayo utaweza kuyapata. Kama utaona kwamba umeweza kufanya hivi, eza hujapata matokeo, kuna mambo kadhaa kwa watu wenye acid reflux na GERD ambao watakiwa wafahamu. Utamkuta kuna mgonjwa mwingine ambaye ana issue ya acid reflux, lakini wakati huo pia ana issue ya gastritis. Huu ni mgonjwa ambaye yuko tofauti na mgonjwa ambaye ana issue ya acid reflux tu peke yake. Kwa hiyo kuna kila haja kumconsult daktari wako ama unaona na mtaalamu ambaye amebobea masuala ya vyakula. Lakini otherwise kwa mtu ambaye amefuata mambo ambayo nimezungumza, huwa anapata matokeo mazuri. Nadhani wale watu ambao wako kwenye programu yangu ya kimatibabu ya Plant Based Meal Program, ambayo ni program ambayo inahusisha ulaji wa vyakula vinavyotoka na mimea, wanaweza kaelewa ninachokisema, kwa maana kwamba tunakula vyakula vinavyotoka na mimea vya aina zote, na unakuta hawapati changamoto, na vyakula vingine tunakuwa tumekwepa, na hizi hatua nyingine huwa tunazifuata na tunakaa tuko vizuri pasipokuwa na changamoto yoyote. Nihitaji kufahamisha hizi hatua 10 au njia 10 za kutibu acid reflux. Nikushukuru wewe kwa kuitazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Nikutakia wakati mwema. Kwaheri.